Kuna wakati kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anataka kwenda nchi za nje na alikuwa ameshajiandaa kabisa kwamba mimi siku fulani mimi nitakuwa nimeondoka nimeenda zangu Marekani. Kwa hiyo akawa anasimulia watu wengi sana kwamba mimi siku fulani sitakuwepo na nyie, kwa hiyo hapa tunasalimiana, tunaonana mara ya mwisho kwa sababu natarajia kwenda nchi za nje na nikifika kule nitakuwa na mipango hii na hii. Yani akawa anasimulia kwamba atakavyofika kule itakuwaje na kwamba atakuwa mtu mwenye mafanikio sana. Kwa hiyo watu wote tukawa tunaamini kwamba mwenzetu ameondoka, kwa hiyo hamna shida, ataenda, tunamtakia kila la heri. Lakini mara ghafla tu safari hile ilihairishwa, yaani kuna changamoto ilitokea na ikashindikana kwenda kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wanabaki wanasema, he, usi alisema anataka kwenda nchi za nje, kumbe hana hela, ataenda kwa nani? Atashukia kwa nani? Kwanza alikuwa hana hela ya usafiri. Unaona, kwa sababu unasimulia vitu vingi sana kwa watu, kwa hiyo watu baadaye wanashindwa kukuamini, wanaona kwamba wewe ulikuwa muongo. Sasa kwenye video ya leo tutaangalia vitu gani ambavyo haupaswi kuambia watu wengine. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ubaki navyo wewe mwenyewe, haupaswi kuambia watu wengine, hata kama vikija kutimia basi watakuja kuona wenyewe tu, lakini haupaswi kuambia watu baadhi ya vitu. Twende moja kwa moja tuangalie ni vitu vipi hivi. Jambo la kwanza ambalo hupaswi kuwaambia watu wengine ni kuhusiana na majuto yako, yale majuto ambayo uko nayo. Majuto tunajua kwamba ni zile hisia ambazo sio nzuri sana, ni vitu ambavyo tulishakosea huko nyuma, labda safari hii vinatuumiza na tunajutia sana. Sasa kila mtu kwa namna moja au nyingine alishawahi kufanya maamuzi ambayo ni mabaya, alishakufanya kitu ambacho hajakipenda wala hajakifurahia, labda kwa namna mwingine anajutia. Lakini wewe haupaswi kumwambia kila mtu majuto yako. Huwezi kumwambia mtu majuto yako, mimi najuta, najuta sana, nilishafanyaga hivi, nilishafanyaga hivi, najuta sana, nilishafanyaga nisha. Hapana, majuto ni wewe na Mungu wako. Ongea na Mungu wako, muombe msamaha. Elewa kwamba majuto ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze kutokana nacho na uweze kusonga mbele na maisha. Sio kitu ambacho unapaswa kusimulia, kwa sababu kila mtu ana majuto yake. Kwa hiyo ukiwa unasimulia jiulize, mbona mwingine ananiambia kwake. Jambo la pili ni chuki. Kitu ambacho unakichukia, mtu ambaye unamchukia, sio lazima uambie na watu wengine ili na wenyewe labda wachukie, ili na wenyewe labda wajue kwamba hicho kitu unakichukia. Unasema, ah, mimi sipendi kitu fulani, mimi mtu fulani simpendi. Usipandikize chuki kwa watu wengine. Yaani kitu ambacho utakuwa unamwambia mtu na yeye anaanza kukichukia saa hiyo hiyo, kwa sababu labda wewe ni rafiki yake, labda ni mtu wake wa karibu na haupendi hicho kitu, unaambukiza ile chuki kwa huyo mtu mwingine. Hakikisha chuki zako unabaki nazo wewe mwenyewe, au fanya kama kupuuza tu. Usipende kuambia watu kuhusiana na vitu ambavyo unavichukia haswa. Mimi kitu fulani sikipendi, mimi kitu fulani, mtu fulani simpendi. Kwa nini usimulie hivyo? Chuki usiambukize kwa watu wengine, sio kitu kizuri. Jambo lingine ambalo haupaswi kusema kwa watu ni mipango yako. Kama nilivyokuonyesha kwenye mfano uliopita hapo. Ukiwa na mpango wowote, hakikisha hausemi kwa watu. Yaani mpango wako ukitimia itajulikana tu, lakini usianze kuongea ongea sana, bana, mimi nataka kwenda sehemu fulani, mimi hapa nina mipango hii na hii. Yaani mipango yako kaa nayo mwenyewe, usisimulie mpango wako, kwa sababu ukitaka mpango ufeli, anza kusimulia watu wengine, anza kusimulia watu wengine. Yaani kila mtu anaweza akakutamkia neno moja tu, ukashangaa mpango wote umefeli kwa sababu tu umesimulia, kwa sababu tu umeongea. Epuka kuongea kuhusiana na mipango yako. Una mpango wote, kaa nao mwenyewe mpaka utakuja utatimia. Ukitimia unaweza ukasimulia mtu, au unaweza mtu akajionea tu mwenyewe kwamba kitu fulani ulipangilia, ha, kumbe ulikuwa unafanyaga hivi, mpaka anaona tu imeshafanikiwa. Lakini epuka kuongea kuhusiana na mipango yako. Jambo lingine ni kipato chako. Kipato chako ni siri yako, acha kusimulia watu. Kitu ambacho kinakupa riziki, kazi ambayo inakupa riziki, sehemu ambayo inakupa riziki, acha kusimulia, kwa sababu sio kila mtu anapenda, sio kila mtu anafurahia kipato ulichonacho, sio kila mtu anafurahia pesa ulionayo. Una pesa tu kidogo unaanza kusimulia, unaanza kujimwambafai, yani unaanza kusema mimi bwana, mimi unajua mimi namiliki kitu fulani. Siku utakuwa na shida nakwambia hamna mtu atakusaidia, kwa sababu wewe si una kitu fulani, wewe si una hivi, si una hivi, si una hivi, how come unaombaomba sasa hivi? Acha kusimulia mipango yako, anza kuishi tu kama mtu kawaida. Una kazi, unaambia ya nafanya kazi ndio, napata riziki, basi acha kusimulia kwamba mimi kipato changu unajua mimi ni kiasi fulani. Kuna mtu ambaye ni yeye anajisifia, lakini baadaye kumbuka, kila mtu Anakupanda na kushuka. Itafika stage wewe umeshuka labda kidogo, unahitaji msaada wa watu, watu watakukwepa kwa sababu umeshajimwambafai sana, umeshajisifia vya kutosha. Sisi tunategemea wewe sasa ndio utusaidie, au kama unakuja kutuomba. Kwa hiyo epuka kusema kuhusiana na kipato chako. Jambo la mwisho ambalo hupaswi kabisa kuambia watu ni siri za familia yako. Siri za familia yako ni za kwenu. Epuka kusimulia watu wengine. Oh, mama yangu ni mchawi, baba yangu sio alishabaka, sio kaka yangu alishabaka amefungwa gerezani. Yaani siku mtu akikukuta hata na kaka yako anasema, "He, huyu ndio yule alobakaga, huyu ndio yule alofungwaga, huyu ndio yule wa hivi, huyu mama yake ndio yule mchawi." Acha kusimulia vitu vya familia yako. Kila mtu ana changamoto, kila mtu ana matatizo kwenye familia yake, kila mtu ana ups and downs kwenye familia yao. Lakini kwa nini ya kwako ndo yawe matangazo? Usisimulie watu wengine, kaa kimya na vitu vya kwenu. Omba Mungu, kama kuna changamoto jaribuni kusolve nyewe wenyewe wanafamilia. Ikishindikana basi Mwenyezi Mungu ndo anayejua, lakini acha kuweka kama vile ndo matangazo. Ukikutana na mtu umekaa naye tu dakika 2 umeshaanza, yaani najua mimi bwana hapa nilipofika yenyewe mamangu nasikia ndo ananiloga. Sasa wewe unaanza kusimulia. Usisimulie vitu vya nyumbani jamani, kwa sababu vitu vya nyumbani kwenu ni vya kwenu, wewe na Mungu wako. Kila mtu ana ya kwake. Ya kwako yasiwe matangazo. Hakikisha hausemi vitu vya nyumbani kwenu. Sasa hapo tumeshaangalia kuhusiana na vitu gani haupaswi kuambia watu wengine. Tujaribu kuangalia vitu ambavyo unaweza ukawashirikisha watu wengine na vikawa vina manufaa, vikawa havina shida yoyote. Jambo la kwanza, unaweza kuwashirikisha watu elimu, maarifa ulionayo kuhusiana labda na kitu fulani, bwana hichi fulani kinafanywa hivi na hivi, unaweza kufanya hivi na hivi ukafanikisha hivyo yani. Maarifa au elimu fulani unaweza kumshirikisha mtu. Jambo lingine, unaweza kushirikisha watu labda picha au kumbukumbu ulizonazo. Baba yangu huyu hapa, wadogo zangu, picha kumbukumbu tuliendaga hapa, hii picha tuliendaga hapa sehemu fulani. Unaweza kushare na watu wengine kuhusiana na upendo, hekima, uelewa ulionao. Mtu anakufikishia jambo, basi unamjibu kwa hekima. Mtu anakuelezea jambo lake, unamuelewa, unamfurahia. Upendo, kushare upendo, kushare uelewa, kushare hekima ndio vitu ambavyo unaweza ukashirikisha watu wengine. Hakikisha wakati wote unatafuta amani yako, amani ya ndani yako, amani ya nafsi yako. Sio lazima watu wote wakuelewe, sio lazima jamii nzima ikuelewe. Ukijielewa wewe mwenyewe inatosha. Tukutane katika kipindi kijacho hapa hapa kwenye Talk with Jasmine.